Akizungumza mara baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa madrasa mawili katika skuli ya sekondari Bububu, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud amesema katika kuimarisha ubora wa elimu, serikali inaifanyia mapitio sera ya elimu Zanzibar pamoja na kuweka miundombinu itakayowezesha kupunguza changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya elimu Zanzibar. Aidha, amewaasa wanafunzi mkoani humo kuzingatia masomo yao na kujiepusha na mambo yanayopelekea kutofanya vyema katika matokeo ya mitihani yao, sambamba na kutoa mashirikiano kwa walimu wao.
Mwaka juzi tu Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein alirejesha upya suala la elimu bure kwa ngazi ya msingi, na hilo limewapa hamasa wananchi walio wengi kuendelea kupeleka watoto wao skuli, maana wengi walikuwa wanasema tunashindwa kuwapeleka kwa sababu ya michango, na haki ya elimu ni haki ya kila mtoto ndani ya nchi.
Akisoma risala kwa niaba ya walimu na wanafunzi wa kamati ya maendeleo ya skuli hiyo, Mwalimu Mkubwa Abdurrahman Hemed amesema skuli hiyo inakabiliwa na matatizo mbalimbali ikiwemo ya uhaba wa madrasa ya kusomea na kufanyia mazoezi ya vitendo wakati wa mitihani, jambo ambalo linaathiri mwenendo wa kitaalamu na kumuomba mkuu huyo wa mkoa kusaidia kutatua changamoto hiyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na idadi hiyo ya wanafunzi imepelekea changamoto zifuatazo. Kwanza, tumelazimika kubadilisha chumba cha walimu ambao ni staff room kuwa chumba cha kusomea. Pili, tumelazimika kuhamisha vifaa maabara nayo itumike kama chumba cha kusomea. Tatu, tunalazimika kufanya mitihani nje tena chini. Nne, tunashindwa kufanya mitihani ya wiki na ya mwezi, weekly test and monthly test, ambayo ni njia moja ya kuwafanya wanafunzi waweze kuzoea mitihani.
Mkuu wa mkoa ameahidi kuchangia matofali 1500 na mifuko ya saruji 100 kwa ajili ya ujenzi wa ukumbi wa kufanyia mitihani katika skuli ya Bububu Sekondari ili kupunguza uhaba wa vyumba vya kusomea. Nikiripoti ni Maimuna Said wa ZBC.